Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man wulidat lahu binatun, mtu ambaye nyumbani kwake amezaliwa mtoto, mkewe amemzalia mtoto wa kike, falam yaidha, asimchukue kwenda jamaa wakizika watoto wa kike wakiwa wazima katika jahilia. Tuelewana vizuri. Walam yuhinaha, asimdharau. Asimdharau mwanamke huyu ataleta faida gani? Wewe hufanya ataleta faida, alete asilete. Wewe wafanya huyu ni amri ya Mwenyezi Mungu kuheshimiwa. Simama hapo, ukisimama mambo ya faida na nini na nini na nini, wewe tafuta engineer mtoto wako ambaye atakuwa mechanic, atakuwa hivi. Usifanye hesabu hizo. Unafanya hesabu, unapima, wapima kweli mchele lakini kwa rula. Unajua kuna kila kitu kina kipimo chake.
Ni kweli.
Haya. Walam yuhinha, asimdharau mtoto wa kike. Walam yu'thir waladahu alaiha. Suala lako limejibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala asifanye vituko vya kutukuza watoto wa kiume. Hukaa nyumba ikazaliwa mtoto wa kike, akaja pengine mtoto wa pili wa kike, akishazaliwa mtoto wa kiume akaambiwa simba sasa amekuja, wote hawa wakafanywa wapuzi, ikawa mtoto ni huyu.
Ndo hayo makosa mengi hufanyika sasa.
Ni makosa kwa sheria ya Kiislamu kufanya upuzi huo. Watoto wote wanaambiwa uwaweke katika usawa. Ushaelewa? Kwa hivi usijifanye kwamba huyu ndio simba, huyu jina la babangu, huyu ndio jina la ammi yetu. Kufanyaje ukamfanya kwamba hawa waliobakia wamekuwa taka kwa sababu simba ankuja? Ushaona? Wapata madhambi na yatawaletea balaa. Mtu akiweza kufanya hivyo, adkhalahu Allahu bihal janna, unatiwa peponi kwa sababu uliwaheshimu watoto wa kike, unawekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi tuambiwa tena na sharia ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man ala ibnataini, mtu atakayepata kulea wasichana wawili. Si kwamba waume antupwa pana yao, lakini hima na balaa katika mtoto wa kike na wa kiume, lau wapata matatizo ya uyatima, wapata matatizo ya kutoangaliwa vizuri, angalau huyu atakwenda shika maspana, atakwenda petrol station, enda kafute ma oil na nini, huyu endapi?
Hakuna nafasi zake.
Kwa umbo lake na kwa alivyoumbwa watamteka nyara tu jamaa, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mambo hayo.
Amin, amin.
Sasa imekuja darasa yako hapa. Man ala ibnatain, mwenye kuwalea binti wawili, au thalathan, au watatu, au ukhtain, au dada zake wawili, au thalathan. Mara nyingine aweza kuwa ni watoto wako, waweza kuondoka watoto ukalazimika kulea dada zako, hata kama wazee wako ukaona kwamba uwapokee dada zako kusaidia hali ilivyo.
Wazazi wako.
Hata yabinna, wakawa ukawalea mpaka wakawa sasa wamekamilika. Yamfasilani anhu, sasa wanaondoka nyumbani. Darasa iko hapa sasa. Wamekuwa watu wazima au wamekuwa wameposwa, imebidi waondoke nyumbani. Hawataposwa wakakaa kwao, hawataolewa, sorry, wakakaa kwao, itabidi waondoke wende katika nyumba za kigeni.
Kwao.
Sasa yamfasilani anhu, wakabidi hawa wasichana waondoke kutoka kwake, bitazwijin, kwenda kuolewa. Hakikisha umefanya juhudi ya kuwaweka sawa sawa. Kuolewa nako kwenda olewa si nyumbani kwako, kwamba watakwenda fanya wale wayazoea huku, kule mambo mengine. Kule kuna shughuli chungu nzima ambazo zataka subra, hata kama nyumba tajiri, hata kama nyumba ya kitajiri, kwataka subra, yataka watoto wa kike wametoka wa kimaskini, wampata bahati ya kuolewa katika majumba ya kitajiri, wamekwenda kule wakadua, wakawa
Mazingira tofauti. Hawaelewi.
Ameingia mmoja katika shawa ya maji ya moto, bana kuna foleni hapa, mimi msinisumbue. Ikawa sasa watu waona tabu, kwamba wewe utaoga mwisho hapa nyumbani. Umeshaelewa vizuri, watusumbua kwa mambo ya maji na mambo. Basi na mambo mengi na mambo mengi, chakula, kenda akadangania chakula, kenda akipata lile jigodoro la kurusha rusha, badala ya kulala aruka watu wakaona sasa hapa pankuja mke pankuja ndege hapa. Tuelewana vizuri Ibtisam. Kwa hivi bitazwijin, akawa sasa yuwatoka nyumbani yuenda kaa nyumba ya kuolewa, au mauti, au amekufa mzazi wake ameondoka, ikabidi pale nyumbani lazima awe na tabia za kufundishwa za msingi kwenda kutangamana na watu wengine. Nani yuko nje? Kuna maharimu yake, kuna ambaye si maharimu yake. Wala yubdina zinatahunna, mukiwa uko nje msidhihirishe mapambo yenu. Kuna hatari nyinyi watoto wa kike. Kuna tofauti kuwa mtoto wa kiume amejipamba na mtoto wa kike amejipamba. Yataka wafundishwe mambo haya. Tuenda vizuri.
Tuende vizuri Sheikh.
Kwa hivi kuntu ana wa huwa fil jannati kahatain. Mtume asema atakuwa jirani yangu mtu namna hiyo peponi. Wewe atakuwa jirani ya mtume kwa kwenda Maka ukirudi? Angalia haya kwanza katika nyumba ya Kiislamu ni mambo muhimu sana. Tusikae tu sasa tu complain, watoto watu mimba bure, sasa watoto wampotea. Sasa umemlea vipi? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kilichozaliwa kilikuwa chataka kheri, illa anna abawahu, matatizo yametokea baba zake, mamake na babake, yuhawidani, humtia yule katika mila za Kiyahudi au yunasirani, wakawatia katika dini za kigeni au yumajisani na vitu vya kibalabala. Angalia, mtoto hana adabu, mtoto amefanya kosa alilolifanya, mwalimu wake ni nani?
Angalau kwa wazazi.
Tusilaumu kwamba ndoa hii mbona inkaa hivi, juzi tulishamana kufanyaje? Yategemea mtoto wako ulimtunza, kujua kwamba siku ya siku atatoka katika nyumba yako kwenda kukaa nyumba yaitwa ya mume.